رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Jazakallahu khairan. Katika darsa ya jana tuliishia katika al-usulu thalatha, au tulianzia maneno ya almuallif rahimahullahu ta'ala yasemayo: i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi anna alhanifiyata millata Ibrahim an ta'budu Allaha wahdahu mukhlishan lahu ad-din wa bidhalika amara Allahu jami'a an-nas au jami'a al-khalq wa lidhalika amara Allahu jami'a an-nas wa khalaqahum laha kama qala ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Katika darsa ya jana tulielezea nini maana ya kauli yake aliposema alhanifia. Kadhalika tukazungumzia muradi wa maneno yake muallif aliposema arshadaka Allahu li ta'atihi. Katika maneno haya kuna maana mbili alizozikusudia muallif aliposema arshadaka Allahu li ta'atihi. Kuna maana mbili alizozilenga almuallif rahimahullah. Maana ya kwanza ni kumwombea dua mwanafunzi, addua li at-talib was-sami', kumwombea dua mwanafunzi na yoyote ambaye atakayesikia maneno yake haya. Na wanasema ahlul ilmi, hadha da'bul ulama, na huu ndio mwenendo wa wanawachuoni kwamba huwaombea dua wanafunzi wao. Maana ya pili ni maana ya neno ar-rashad. Ar-rashad, arshadaka Allahu li ta'atihi, maakhudhu min ar-rashad au min ar-rushd. Na ar-rushd ni dhiddu al-ghayb, ar-rushd ni dhiddu al-ghayb. Rushd maana yake ni kinyume ya upotovu. Kwa arshadaka Allahu li ta'atihi, ay hadaka Allah ila ta'atihi, ay hadaka Allah ila ta'atihi, Allah kuongoze kwenda katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha taqaddama. Na kama ilivyotangulia katika darsa ya jana kuelezea nini maana ya alhanifia, tumesema alhanifia ni nisba ya hanif. Allah ameizungumza katika Qur'ani neno hili pale aliposema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Wa kana hanifan musliman, alhanifia ni nisba kwa hanif. Na tukasema maana yake ni almillatu almaila ani shirk almuqbila ila tauhid, ni mila ambayo imeachana na ushirikina na imeelekea katika tauhid. Lakini leo katika kuangalia angalia baadhi ya vitabu vya ahli alilm tumeona kwamba kuna ziada ambayo ameiongeza al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika taarifu ya al-hanif au al-hanifia ni almaila ani shirk almuqbila ila at-tauhid ma'a thabat alayhi. Kipengele cha tatu, ma'a thabati alayhi. Alhanifia ni almaila ani shirk, ni mila ambayo imeepukana na ushirikina, almuqbila ila tauhid, ambayo imeelekea katika tauhid, lakini ma'a thabat alayhi, pamoja na kuthibiti juu ya sala la tauhid. Ziada hii sio mbaya kuiongeza hapo. Waqad ashara ilaiha Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Madarij as-Salikin ameashiria hiyo ndo maana ya al-Hanif. Na Allah muallif aliposema jana millata Ibrahim, hatukuelezea nini maana ya neno milla. Millata Ibrahim, hatukuelezea nini maana ya milla. Milla jamu yake ni milal. Milla ni mufrad na jamu yake ni almilal, na maana ya milla ni ashariatu au ad-din. Milla kwa maana ni ashariatu au ad-din, ni sheria au dini. Kwa aliposema muallif rahimahullah hadha, maneno haya kwamba milla maana yake ni sheria au dini, amesema al-Imam wengi katika wanawachuoni wa lugha, minhum al-Imam Ibn Faris fi Mu'jam Maqayis al-Lugha, kadhalika al-Imam Ibn Mandhur fi Lisan al-Arab. Wengi katika wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu.
Wanaelezea kwamba milla bi maana ya din au sharia. Amezungumza haya al-Imam Ibn Faris fi Mu'jam Maqayis al-Lugha, kadhalika al-Imam Ibn Mandhur katika Lisan al-Arab. Kwa hivyo milla ni maana ya dini au sheria. Kwa al-hanifia millata Ibrahim, ay al-hanifia shari'ata Ibrahim, au al-hanifiyata dini Ibrahim, ndio dini ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qala rahimahullah, an ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu ad-din. Qala wa bidhalika amara Allahu jami'a an-nas. Kwa ajili ya hayo Allah tabaraka wa taala amewaumba watu wote. Katika vitabu vyote viko jamia an-nas au jamia al-khalq, jamia an-nas. Allahu a'lam. Katika baadhi ya nusakh kuna jamia al-khalq au al-insi wal-jin, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amewaumba, hakuwaumba tu wanadamu kwa ajili ya ibada, bali amewaumba wanadamu na majini, bali viumbe wote Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba kwa ajili ya ibada. Qala kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, na sikuumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya ibada, ili wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii Allah anaposema ma khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, fihi thalathu fawaid, kuna faida tatu za msingi sana katika aya hii. Faida ya kwanza ambayo anaiashiria ahlul ilm ni mahallu alibadat. Alfaidatu alula mahallu alibadat, sehemu ambazo ibada hutokea sehemu hizo, yani katika mwili wa mwanadamu vitu ambavyo hufanya ibada. Mwanadamu anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia vitu kadhaa, ni thalathatu umur. Faida ya kwanza ni mahallu alibadat, sehemu za ibada katika mwili wa mwanadamu. Katika mwili wa mwanadamu sehemu za ibada ni tatu: alawwal alqalb, athani allisan, athalith alarkan waljawarih. Sehemu za ibada ni tatu katika mwili wa mwanadamu: alawwal alqalb, athani allisan, wathalith alarkan waljawarih. Kwa hivyo aliposema Allah subhanahu, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, ay sawaa kana min alibadati alqalbiyya, sawa sawa zilikuwa katika ibada za moyo. Ibada za moyo ni kama atawakkul ala Allah subhanahu walisti'anatu bihi wa alkhashyatu minhu wa khawfuhu subhanahu wa ta'ala. Hizi ni ibadat qalbiyya, ni ibada ziko ndani ya moyo wa mwanadamu. Tumeelewana? Naam. Kadhalika ibada hizi Allah anazizungumzia kwamba ma khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, ay sawa kanat min alibadat alqalbiyya. Ukiulizwa ma hiya alibadat alqalbiyya, kama vile mahabbatullah, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, au atawakkul alayhi subhanahu, kumtawakkalia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, walisti'anatu bihi, na kumwomba msaada Allah subhanahu. Hadhihi ibadatun qalbiyya. Alqismu athani alibadat allisaniya, ibada za ulimi. Ibada za ulimi kama vile dhikrullah subhanahu wa ta'ala, kama vile kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa tasbihuhu, na kumfanyia tasbihi Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi min alibadat allisaniya, katika ibada za ulimi, au kwa lugha nyingine zinaitwa alibadat alqawliya, kwa lugha nyingine zinaitwa alibadat alqawliya. Alqismu athalith alibadatu aljawarih walarkan, viungo vilivyobakia kadhalika vinafanya ibada kama vile arrukuu wa assujud, kama vile arrukuu wa assujud. Mtu anaporukuu huwa anarukuu kutumia miguu yake na mikono, anaposujudu kadhalika anatumia miguu, mikono, kadhalika na kichwa chake. Kwa hivyo faida ya kwanza katika aya hii, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, faida ya kwanza inazungumzia mahallu alibadat, sehemu za ibada nazo ni tatu: alqalb wallisan walarkan waljawarih. Faida ya pili wanayozungumzia ahlul ilm katika aya hii ni Allah aliposema ma khalaqtul jinna Wal insa illa liya'budun, sijawaumba wanadamu na watu isipokuwa waniabudu. Hikma ya kumuumba Allah kuwaumba waja wake ni kumwabudu yeye. Sasa unaweza ukajiuliza swali, mbona kuna ambao wanamwabudu Allah na kuna ambao wanamuasi, au wanadamu wote wanamtii Allah subhanahu? Wapo maasi, wapo ambao hawaamini kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo, na Allah amewaumba wanadamu ili wamwabudu. Vipi wanapatikana watu ambao hawamwabudu Allah subhanahu? Jawabu, at-ta'lil huna libayani hikmati min al-khalq. At-ta'lil aliposema liya'budun, lamu hii inaitwa lamu at-ta'liliyya. Ta'lil aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala hapa sio at-ta'lil al-mulazim lil-ma'lul, at-ta'lil al-mulazim lil-ma'lul, ta'lil ambayo inalazimisha kutokea kile ambacho kimetolewa sababu, la bali ta'lil inakusudiwa hapa, Allah anakusudia kubainisha hikma ya kuwaumba wanadamu na majini. Kwa hivyo faminhum man ya'budu Allah wa minhum man la ya'bud, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakusema liya'budun kwamba ni lazima hao viumbe wote waniabudu, la, bali yeye anaelezea kwa nini amewaumba wanadamu ili wampate kumwabudu Allah subhanahu. Faminhum man ya'bud wa minhum man la ya'bud. Tumeelewana? Naam. Mfano wa aya hii ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, na hatukumtuma mtume yoyote isipokuwa ili kwa ajili atiiwe kwa ajili ya Allah subhanahu kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtume huyu kuna ambao wanamtii na kuna ambao wanamuasi. Kwa hivyo muradi wa liyutaa biidhnillah ta'lil min irsali rusul, at-ta'lil min irsali ar-rusul. Tumeelewana? Naam. Kwa hivyo usije ukatatizika kwamba mbona kuna baadhi ya viumbe wanamuasi Allah subhana. Aljawab kwamba at-ta'lil huna, almuradu bit-ta'lil huna at-ta'lilu min albayan min alhikma lilkhalq, kwamba kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba watu kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Faminhum man ya'bud wa minhum man la ya'budu. Tumeelewana? Naam. Alfaidatu thalitha, faida ya tatu wanayozungumzia ahlul ilm, wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Allah aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nuni ina haraka gani mwisho? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna, liya'buduni. Kwa nini sasa illa liya'buduni wakati fi'l mudhari' inapoungana na nun? Nuni gani inaitwa? Kwani ya'buduna, sina kwa hivyo ya'buduna, ya'kuluna, yashrabuna, yajlisuna, si ndio hivyo inapokuwa? Inaitwa fi'l mudhari', inaitwa fi'l mudhari gani? Fi'l mudhari imekutana wao jamaa, ndio hivyo? Hamna hata watu wanaopiga pitia nahwu hata kidogo. Sawa. Mbona imekuwa liya'buduni, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, na isiwe liya'buduna? Faida lughawia ni faida ya kilugha, hakuna ubaya kuizungumzia kwa sababu sisi ni wanafunzi. Ni kwamba wanasema ahlul ilm, fi'l mudhari hii liya'buduna hapa asili yake ni mansub kwa lamu ya ta'lil. Asili yake ni kwamba ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu, liya'budu ndio ni mansub, ni mansub kwa sababu fi'l mudhari ikiwa na nuni hii sijui nuni gani nimesahau, ikiwa imekutana na nuni fa yunsab bihadfi an-nun, inanasibishwa kwa kuondosha nuni. Kwa nuni ya fi'l mudhari hapa imeondoshwa. Asili yake ilikuwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budunani, illa liya'budunani, ilikuwa hivyo. Kwa nuni moja imeondoshwa kwa sababu ya an-nasb, lianna hadha al-fi'l mansub, na nuni iliyokuwepo pale ni nuni ya alfariqa. Kwa asili yake wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budunani, illa liya'budunani. Nuni moja imeondoshwa kwa sababu ya nasb, ikabakia nuni moja ambayo nuni hiyo sio nuni ya al-fi'l al-mudhari'. Na ikiwa utaulizwa kwa nini imetiwa kasra, imetiwa kasra lidalalati ala al-mahdhuf, lidalalati ala al-mahdhuf, kwa sababu ya kufahamisha kilichoondoshwa ni ya. Kwa asili yake wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budunani, Tumeelewana? Tayeb, hadi faida lughawia, hii ni faida ya kilugha, fala ba's biha. Lakini jumlatul qawl kwamba aya hii tumetaja faida tatu. Faida ya kwanza mahalul ibadat. Faida ya pili tumetaja kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe akasema illa liya'budun. Na atalil huna talil, muradi wa talili hii ni talili ya bayanu alhikmati min alkhalq. Na ya tatu ni faida lughawia, kwa nini hudhifati an-nun? Lianna alfi'la huna mansub. Qala rahimahullah subhanahu wa ta'ala, wa a'zam ma amara Allah bihi at-tauhid wa huwa ifradu Allah bil ibada. Ndio, na jambo kubwa ambalo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni tauhid, na tauhidi ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala kwa ibada. Naam, hakuna khilaf baina ahli alislam kwamba a'zam wa awwal ma amara Allah bihi at-tauhid. Hakuna khilaf baina ya ahli alislam kwamba a'zam wa awwal ma amara Allah bihi at-tauhid, jambo la kwanza na jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ameamrisha kwa kubwa zaidi hakuna isipokuwa suala la at-tauhid. Bali anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, bihi ay bisababi at-tauhid, kwa sababu ya tauhidi anzala Allahu bihi ar-rusul wa anzala Allahu bihi al-kutub wa arsala bihi ar-rusul. Mitume wote Allah tabaraka wa taala amewatuma kwa sababu ya tauhid, na vitabu vyote malengo yake yalikuja ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na tauhidi ndiyo dini ya mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-Islam. Nani anakumbuka tumesoma juzi? Wa huwa al-Islam. Tumesema al-Islam, kuna al-Islam al-am wal Islam al-khas. Wa huwa al-Islam, Islam al-am. Tauhid huwa al-Islam al-am. Tumeelewana? Kwa hivyo tauhidi ndiyo jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha na ni jambo kubwa zaidi. Lakini tauhidi nini maana yake katika upande wa lugha ya Kiarabu? Upande wa lugha ya Kiarabu neno tauhid ni masdar ya neno wahada. Wahada yuwahidu tauhidan, na maana ya wahada ay ja'ala shay'a wahidan, ja'ala shay'a wahidan. Mtu wahada fulanun shay'an, maana yake ja'alahu wahidan, ikukijalia kitu kuwa kimoja. Ndio maana ya tauhidi katika upande wa lugha ni masdar. Masdar kitaarifu ya nyepesi nyepesi wanasema ma yati thalithan fi tasrifi alfi'l, ma yati thalithan fi tasrifi alfi'l. Daraba yadribu darban, darban ndio masdar. Kwa wahada yuwahidu tauhidan ndio masdar. Allama yuallimu ta'liman ndio masdar, wa hakadha. Kwa masdar ni ipi? Ni ile ambayo inakuja thalithan fi tasrifi alfi'l. Tumeelewana? Naam. Na tauhidi katika istilah wanasema, anasema hapa Sheikh Muhammad, wa huwa ifradullahi bil ibada. Tauhid ni ifradullahi bil ibada. Tuko pamoja? Tayeb. Lakini taarifu iliyokuwa nzuri zaidi ya tauhid ni taarifu ya Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen. Taarifu ambayo ni nzuri kabisa ya at-tauhid ni taarifu ya Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen, anasema huwa ifradullahi fima yahtassu bihi, huwa ifradullahi fima yahtassu bihi. Tauhidi ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo anahusika kwayo, yale mambo ambayo hashirikiani Allah subhanahu wa ta'ala yoyote, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo hayo ndiyo tauhid. Wa hadha ta'rif Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah, yaqul at-tauhid huwa ifradullahi fima yahtassu bihi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika lile jambo ambalo anahusika nalo, hiyo ndiyo at-tauhid. Lakini muallif hapa anasema ni ifradullahi bil ibada, tauhidi nayo ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Tayeb, tauhid inagawanyika katika vipengele vingapi? Vitatu, ambavyo ni haya, hadha mashhur baina tulabi ahli sunna wal jamaa. Hakuna utata kwamba tauhid yanqasim ila qismain, inagawa thalathat aqsam.
Vigawanyo vitatu: tauhidu ar-rububiyya wa tauhidu al-uluhiyya wa tauhidu al-asma wa as-sifat. Ndio. Lakini ma huwa tauhidu ar-rububiyya? Murajaatu khafifa. Naam, tauhidi inagawanyika vipengele vitatu. Naam, lakini tauhidi ar-rububiyya ni ipi? Tukisema tauhidi ar-rububiyya Kiarabu, lakini si Kiswahili.
الربوبية هو مدبر الأمور.
Huwa anna Allah huwa al-i'tiqad anna Allah huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir. Tauhid ar-rububiyya ni kuamini kwamba Allah al-khaliq ar-raziq al-mudabbir. Hadha tauhid ar-rububiyya. Ahsant. Naam, tauhid al-uluhiyya, tauhid
الله
ifrad Allah bil-ibada, ifrad Allah bil-ibada, hiyo ni tauhid al-uluhiyya, hiyo ni tauhid al-uluhiyya. Naam, tauhid al-asma'i was-sifat huwa ifrad Allah tabarak wa taala fi asma'ihi wa sifatihi, wa hadha dhahir insha Allah. Lakini tunaulizwa maswali, nyinyi mnasema tauhidi inagawanyika vipengele vitatu, muna dalili? Au ndio wale ambao wanaitakidi utatu katika Mungu, sio kama Wakristo? Tauhidi inagawanyika tauhid rububiyya, al-uluhiyya wal asma was sifat. Kuna aya gani katika Qur'ani ambayo imegawa tauhidi katika vigawanyo hivyo? Jawabu letu ni kwamba kuna aya kadhaa katika Qur'ani na sura nzima. Aya ya kwanza ni kauli ya Allah subhana. Hii ni muhimu kulidhibiti kwamba masala ya taksimu tauhid yanqasimu ila thalathati aqsam ni jambo ambalo limekuja ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lam lahu samia. Vigawanyo vitatu vya tauhid. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, hadha tauhidu ar-rububiyyah. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, hadha tauhidu ar-rububiyyah. Allah kwa sababu ni mudabbir was samawati wal ardh na vilivyomo ndani yake, ndio ile anna Allah al-khaliq ar-raziq al-mudabbir. Tumeelewana? Hadha tauhidu ar-rububiyyah. Fa'budhu, basi muabudie Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha tauhidu ish? Al-ibada. Ndio tauhidi gani inaitwa? Tauhidu al-uluhiyya. Fa'budhu, tauhidu ish? Al-uluhiyya. Hal ta'lam lahu samia, je, unafahamu yule ambaye anafanana na Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake na sifa zake? Hadha tauhidu al-asma'i was-sifat. Kwa aya hii imekusanya taksimu tauhid ila thalathati aqsam. Hadhihi al-ayatu al-ula. Aya ya pili ambayo inaigawa tauhidi ila thalathati aqsam, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul inna salati wa nusuki, sema kwamba sala zangu na ibada ya kuchinja kwangu, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ndio la sharika lah. Aliposema inna salati wa nusuki, hadha tauhid al-ibada, haika ibada zangu ninazozifanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mahyaya wa mamati, uhai wangu na umauti wangu anaupangilia na kuendesha Allah. Hadha fi tauhidi al-uluhiyya, hadha fi tauhidi al-uluhiyya. Tumeelewana? Kwa katika aya hii kumetajwa tauhidu ar-rububiyya na tauhidu al-uluhiyya peke yake. Ama sura ambayo inazungumzia masala haya ni suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, tauhid ar-rububiyya, rabbil alamin, tauhid ar-rububiyya, maliki yawmiddin, tauhid kadhalika maliki yawmiddin, hadha ithbatu ismin min asma'illahi subhanahu. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Naam, arrahmani arrahim, arrahmani arrahim, ithbati asma'illahi subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika suratul Fatiha imethibitisha inqisamu tauhid ila thalathati aqsam. Lakini kusema kwamba kuna aya inasema wa'lamu anna at-tauhida yanqas, hiyo haipo. Aya kwamba tauhid yanqasimu ila thalathati aqsam ar-rububiyya hiyo haipo, kama ilivyokuwa wa'lam anna shuruta as-salati 14, pia haipo. Sisi tunasoma katika babu maja na Safinatun Naja, au hatusomi? Au mmesahau? Hamsomi siku hizi vile vitabu na Muqaddima al-Hadramiyya, sharti za swala 15 au 14, si ndio?
Kuna aya au hadithi Mtume anasema wa'lam anna shuruta as-salati 14 alqiyam was-sujud wa kadha, ipo? Hakuna. Lakini bimajmuu al-adilla, ukiangalia maneno ya Bwana Mtume sallam unaona kwamba ni shurutu sala, ni masharti ya madha, ni shurutu sala. Kadhalika fi hadhihi al-mas'ala, kadhalika katika mas'ala haya. Tumeelewana? Kwa tauhidu yanqasim ila thalathati aqsam biadillati min al-Quran, kwa dalili zilizomo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa a'zam ma naha Allahu anhu ash-shirk, na kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza ni ushirikina. Wa a'zam ma naha Allahu an, na kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza ni ushirikina. Ushirikina maana yake ashirku lughatan huwa tashrik ghairi llahi ma'a Allah, tashrik ghairi llahi ma'a Allah. Umeelewana? Ashirku katika upande wa lugha ni tashrik ghairi llahi ma'a Allah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana ya ushirikina katika upande wa lugha. Lakini upande wa istilah au upande wa kisheria, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala kuna taarifu nyingi sana za wanawachuoni na zote zina maana zenye kufanana. Kuna ambao wanaosema kwamba ni ibadatu ghairi llahi ma'a Allah, ibadatu ghairi llahi ma'a Allah, kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah subhana. Lakini taarifu nzuri ya ushirikina ni taarifu ya Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema ni taswiyati ghairi llahi billahi fi shay'in min khasa'is llah. Ushirikina ni taswiyati ghairi llahi billah, kumfanya sawa asiyekuwa Allah pamoja na Allah. Taswiyati ghairi llahi billah, naam, kumfanya sawa asiyekuwa Allah pamoja na Allah fi shay'in min khasa'is llah, katika jambo lolote katika mambo yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Naam. Kwa hiyo ndio taarifu ya ushirikina kwa mujibu wa al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa huwa ahsanu hadhihi ta'rifat, na hiyo ndio bora ya taarifu hizi ambazo zimetolewa na wanawachuoni. Na taarifu hii ina dalili katika Qur'ani. Washirikina watasema siku ya Kiyama, idh nusawikum birabbi alalamin, watasema idh nusawikum birabbi alalamin, kwamba sisi tulikuwa katika upotovu pale tulipokuwa tunawafanya nyinyi sawa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ushirikina huwa at-taswiya, taswiyati ghairi llahi billahi fi shay'in min khasa'is llahi subhanahu wa ta'ala. Hii ni taarifu al-Imam Ibn al-Qayyim na ni taarifu iliyokuwa bora, wallahu a'lam. Tayib, na ashirku, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kunagawanyika namna mbili, ashirku al-akbar wa ashirku al-asghar. Ashirku al-akbar na ashirku al-asghar. Ushirikina mkubwa ni ambao yakhruju bihi sahibuhu min al-islam, ni ule ushirikina ambao utamtoa mtu katika Uislamu, hata kuwa Muislamu, hata kama atadai kwamba yeye ni Muislamu. Fahadha wanasema thamara al-ishrak billahi subhanahu wa ta'ala ashirka al-akbar. Ama ashirku al-asghar, ama ushirikina mdogo, wanasema ahlul ilm kullu ma yuaddi ila ashirki al-akbar. Ina dhabitu mbili. Utafahamu vipi kwamba huu ni ushirikina mdogo? Tuhifadhi dhabiti hizi mbili. Dhabiti ya kwanza, kullu ma yuaddi ila ashirki al-akbar fa huwa shirkun asghar, kila jambo ambalo litapelekea katika ushirikina mdogo basi linakuwa ni ushirikina, katika ushirikina mkubwa hilo jambo linakuwa ni ushirikina mdogo. Mfano, kwenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, unaenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua kaburini, katika kaburi la Mtume ala sabili mithali, unamuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala katika kaburi la mmoja katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, unamuomba Allah subhanahu, lakini kaburi katika kaburi la mtume. Fahadha shirkun asghar, kitendo chako hicho ni ushirikina mdogo, kwa sababu hilo linaweza likakupelekea wewe au watakao kuona baada yake kwamba wao wakaja kumuomba yule mtume. Tumeelewana? Fahadha kad yuaddi ila duai dhalika almaqbur, jambo hilo linaweza kupelekea kuomba yule ambaye yuko ndani ya kaburi, kumuomba ambaye yuko ndani ya kaburi, sawa sawa amekuwa ni mtume au walii min alawliya au min almu'minin, fahadha shirkun akbar.
Kwa wewe binafsi hujafanya ushirikina mkubwa, umefanya ushirikina mdogo, kwa sababu umeenda kumuomba Allah subhana, lakini kaburini, kwa kuitikadi tu kwamba kwa sababu aliyezikwa pale ni mtume wa Allah au aliyezikwa pale ni wali min awliya illahi subhana, kwa dua yako inaweza kukubaliwa kwa haraka. Kitendo ulichofanya ni bid'a na shirkun asghar. Tumeelewana? Lakini inaweza kupelekea katika ushirikina mkubwa, fahadha shirkun asghar. Tumeelewana? Dhabiti ya kwanza, kullu ma yuaddi ila shirki al-akbar fa huwa shirkun asghar. Dhabiti ya pili, kullu ma summiya fi nusus ash-shar'iyya bi annahu shirkun, kila kile ambacho kimeitwa katika nusus za kisheria kwamba huu ni ushirikina, walam yasil ila ashirki al-akbar fa huwa shirkun asghar. Kila jambo ambalo limeitwa kwamba ni ushirikina, kwamba katika sheria ni ushirikina, alafu tukiliangalia jambo hilo halijafikia katika ushirikina mkubwa, basi utakuwa ni ushirikina mdogo, kama vile arriya. Riya wa riya shirkun, riya ni ushirikina. Mtu ambaye anafanya ibada ili aonekane ni ushirikina au ili asikike ni ushirikina, lakini halijafika bado katika ushirikina mkubwa. Fa arriya shirkun asghar, riya ni ushirikina mdogo. Au alhalif bighairi llah, kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man halafa bighairi llahi faqad ashrak, yoyote ambaye atakayeapa kwa asiyekuwa Allah atakuwa amefanya ushirikina, atakuwa ameshirikisha. Lakini je, atakuwa amefanya shirkul akbar au shirkul asghar? Fa huwa shirkun asghar. Tumeelewana? Kwa tutafahamu vipi kwamba huu ni ushirikina mdogo? Bi amrain, kullu amrin yuaddi ila shirki al-akbar fa huwa shirkun asghar, wa kullu ma summiya shirkan wa lam yablugh hadda shirka al-akbar fa huwa shirkun asghar. Tumeelewana? Tayib. Masala mengine ambayo anayataja ahlul ilm hapa, tunafahamu kwamba ushirikina ni dhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haisamehe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ndio. Je, ushirikina usiosamehewa ni ushirikina mkubwa tu au hata ushirikina mdogo? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Nafahamu kwamba hasamehe ikiwa mtu hajatubia, amefanya dhambi ya ushirikina alafu amekufa hajatubia, dhambi hiyo haina msamaha mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ushirikina mdogo au ushirikina hata mdogo na mkubwa? Khilafun baina ahli alilm, kuna khilafu baina ahli alilm, warajih madhhab jamahir ahli alilm. Rajih ni madhhab jamahir ahli alilm kwamba ushirikina usiosameheka ni ushirikina mkubwa. Ushirikina ambao hausameheki ni ushirikina mkubwa. Kwa kauli ya Allah, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, fa inna almurada bidhalika huwa shirk al-akbar, ashirk al-akbar. Ama shirk al-asghar, kwa sababu min jumlati al-kaba'ir, unapofanya shirikina mdogo unakuwa umefanya min kaba'iri dhunub, fahadha tahta mashi'ati llahi subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Naam. Na kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema Allah amesema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, ay sawa kana shirka al-akbar au shirka al-asghar. Wa minhum Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali حفظه الله تبارك وتعالى وسلمه. Sheikh Rabi' حفظه الله تعالى maoni yake ni kwamba Allah tabaraka wa taala hasamehe kushirikishwa, sawa kana dhalika fi shirki al-akbar au fi shirki al-asghar. Tumeelewana? Tayeb. Tumekubaliana kwamba mtu ambaye amemshirikisha Allah tabaraka wa taala ushirikina mdogo atakuwa ni Muislamu kwa madhhab ya hawa wanawachuoni ambao wanasema hatosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa atasamehewa, maana yake atakaa lazima amwadhibu Allah subhanahu, atamuingiza katika moto. Hal yukhallad fi an-nar? Aljawabu annahu la yukhalliduhu likaunihi musliman. Ndivyo, hata akimwadhibu basi hatokaa milele katika moto wa Jahannam kwa sababu yeye ni Muislamu. Kwa masala haya ina khilaf, na arrajih ni kauli ya jamahiri ahli alilm kwamba ushirikina mdogo ni katika jumla ya madhambi ambayo yako chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullahu ta'ala, anasema wa a'zam ma naha Allahu anhu shirk, kama vile alafu akasema
Sema wa huwa da'watu ghairihi
qala wa huwa da'watu ghairihi ma'a Allah, ndio
والدليل إلى قوله تعالى
naam. Wadalil
والدليل إلى قوله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Naam, wa huwa da'watu ghairi llahi ma'ahu, ndio. Naam, amefasiri ushirikina rahimahullahu ta'ala kwa kusema ni da'watu ghairi llahi ma'ahu. Ushirikina uko namna nyingi sana. Mtu ambaye atakayemsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha yu'tabaru mushrikan. Lakini kwa nini amefasiri ushirikina kwa dua, da'wa, kwa maana dua, da'watu ghairi llahi ma'a, ni kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha yusamma ashirku fi du'a, inaitwa ushirikina katika dua. Lakini kwa nini muallif rahimahullah ameamua kufasiri ushirikina kwamba ni dua, ni katika dua tu? Anasema ahlul ilm, kwa sababu ad-du'a huwa al-ibada, kwa sababu dua ndiyo ibada. Yani imefasiriwa katika Qur'ani dua kwamba ni ibada fi ayatin kathirat, katika aya nyingi sana. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu niombeni nitawajibu. Alafu mbele akasemaje? Innal ladhina yastakbiruna an du'ai, la, akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanajikweza juu ya ibada zangu. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala fassara ad-du'a bimadha? Bil ibada. Fassara ad-du'a bil ibada, ameifasiri dua kwamba ni ibada. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amesema qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah. Qul inni nuhitu, hakika mimi nimekatazwa, an a'buda, kuabudu, alladhina tad'un, wale ambao mnawaomba. Kwa maana ad-du'a huwa al-ibada. Tumeelewana? Kwa al-muallif rahimahullah aliposema huwa da'watu ghairi llahi ma'a, anakusudia kwamba ad-du'a huwa al-ibada, ad-du'a huwa al-ibada. Kwa hivyo ni kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Allah tabaraka wa ta'ala. Naam, alafu
Hapo faidha qila au tume.
khalas, fa idha qila laka ma hiya al-usul ath-thalatha, ndio. Naam. Kwa hiyo muallif rahimahullah kabla ya kuingia katika al-usul ath-thalatha ametanguliza mikaddima mingapi? Mitatu. Mukaddima wa kwanza taallumu arba'i masail, mukaddima wa pili taallumu thalathi masail, mukaddima wa tatu bayan al-hanifiyya, bayan al-hanifiyya. Kisha ataingia al-muallif rahimahullah kuzungumzia hiyo al-usul ath-thalatha. Baada ya kumaliza al-usul ath-thalatha, thumma yati bil khatima, kisha atazungumzia masala ya khatima. Nas'alullah at-tawfiq was-sadad. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.